Yes, jamani, kwanza asalamu alaikum.
Hii hapa ni list ya mastaa ambao wanatakiwa waachane kabisa na swala la kuimba muziki kwa sababu hawajui. Na kama wana biashara nyingine za kufanya, kwa mfano Shilole hapa anauza zake chakula, ni heri akabase zaidi katika swala zima la chakula na kuachana kabisa na swala la muziki, kwa sababu huenda ikawa ule muda ambao anakwenda studio na kuimba anapoteza muda. So Shishi Baby bana hajaanza kuimba leo wala jana, na ameachia ngoma zake kibao, lakini hii ngoma ambayo ameachia hivi karibuni ndio ngoma ambayo imedhihirisha kabisa kwamba Shishi swala la muziki sio la kwake na ni beta akaachana nalo na kufocus zaidi katika movie pamoja na kuuza chakula. Nimesema movie kwa sababu huko ndiko ambako alianzia Shilole Baby, eh?
Wajumbe, wajumbe.
Sasa hii ngoma ambayo ameachia hivi karibuni
USA, simu inakata, nipo UK. Watoto wa siku hizi hawana tabei, wanataka kwenda kuslay to pay.
hii ndo ngoma ambayo inamfanya Shishi aonekane kwamba da, ili soko kiukweli lina wenyewe, na kama unataka kuingia basi usije kichwa kichwa, usiimbe kwa sababu una hela ya kuingia studio na kwenda kufanya music video. Imba kwa sababu unajua, imba kwa sababu umejifunza, imba kwa sababu unaona kuna impact katika nyimbo zako italeta, eh? Au sio? Sasa Shishi Baby bwana, ndugu yangu, sijui kwa nini ambao wako karibu na yeye hawapendi kumshauri vitu vizuri kama hivyo, kwamba hiyo energy ambayo unaweka kwenye muziki, hebu focus na vitu vingine, kwa sababu huku sio kwako mama, huku sio kwako, kuna kataa. We ni mrembo, unaweza ukafanya vizuri sana kwenye movie na kuigiza, unajua bwana, unajua kuigiza, una sura nzuri, si ukae kwenye movie huko, tengeneza hata movie zako, Weka huko, uza wapi upate hela, kuliko una invest kwenye mziki unapoteza hela, usio bana. So Shishi Baby yuko katika list yetu ya watu ambao wanatakiwa waachane kabisa na swala la muziki. Lakini pia yupo ndugu yake pia, yes, Baba Levo. Of course ameanza muziki zamani sana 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 na Lukuga wake. Diamond amekuwa akimsupport sana Baba Levo, yani Diamond waga, Baba Levo mwenyewe anasema kwamba mimi Diamond analazimisha tufanye collab, lakini ukweli ni kwamba Baba Levo, I don't know, sijui ni nyota ya muziki hana, lakini muziki wake haueleweki. Yaani muziki wa Baba Levo ni haueleweki. Anaweza akaimba hapo lakini vibe huna. Yaani unasikiliza tu unajiuliza hiki nini nasikiliza. One time in America, sijui first time in America. What is that bro? Ni nini? Yaani aliimba ngoma kwa ajili ya kuendea Marekani. Yo.
Lost and found. Pale pale ndo Bongo Record babu. Kunya baba.
Sasa Baba Levo bana alianzaga muziki kitambo, enzi hizo za kina Majani huko Bongo Record, na hii ndo ngoma yake ya zamani ambayo alishawahi kuitoa akiwa bado kijana kijana kadogo kama mnavyoweza kuona. Sasa imagine mtu ameanza kuimba tangu enzi za kina Majani huko Bongo Record mpaka leo hii hajawahi kukaa katika ile piki tukasema kwamba okay, tuna mwanamuziki mzuri anaitwa Baba Levo. Of course ana nyota ya kuwa mtu maarufu Baba Levo, ana hiyo nyota kuwa mtu maarufu, lakini sasa engo ambayo anaichaguaga kwenye muziki ya kukaa kwenye muziki sio mahala pake kabisa. Kwenye utangazaji amefit, japokuwa hajaenda kusomea, lakini kwenye utangazaji ukimsikiza Baba Levo utatamani aendelee kuongea na kuongea na kuongea. Lakini inapokuja swala la muziki, kiukweli Baba Levo achane na muziki, afanye vitu vingine, astiki kwenye kumlea mke wake, astiki kwenye kutunza familia, astiki kwenye kutangaza, astiki kwenye mambo mengine huko kufanya uchawa, lakini kwenye muziki bro, hapo kidogo bana, tuache bana baba.
Je, bado unafikiria kuhusiana na kuagiza gari?
Lakini pia tunaye mwanadada Gigy Money. Huyu hatuwezi kumwambia aache kuimba. No, hatuwezi kumwambia aache. Kwa sababu Gigy ni entertainer na atafanya nini ile to entertain? Yeye ameamua kuchagua kwenye muziki, ambapo huko kiukweli siku zinavyozidi kwenda sauti ya Gigy inazidi kuharibika. Hatujui kwa nini, lakini kila siku sauti yake inazidi kuharibika. Si mnanielewa? Kwa Gigy ni entertainer na sio mwanamuziki. Na ingekuwa ni amri yangu mimi ningemshauri Gigy atafute kitu kingine cha ku entertain nacho na sio muziki. Lakini yeye kwa upande wake ameona kwamba hiko ni kitu ambacho kinamfaa kwa sababu Yeye ni mtu anayependa kwenda club, si ndio eh? Na ni mtu ambaye anapenda kudance, na akaona sehemu inayofiti ni kwenye muziki, hata kama kuimba kwake ni swala zito zito, lakini ameona kwamba kwenye muziki ndio sehemu ambayo inaweza ikamfaa kwa yeye, kwa sababu ni mtu wa kupari, mtu wa unajua mtu wa vibe na nini na bado hapo hapo atapata shows kwa sababu yeye ni entertainer, hata kama ngoma sio kali, lakini atapata shows tu, ni lazima.
Nimeshavisahau. Eti nimefikaje, usiniulize how.
Hiyo ndo sauti ya Gigy na hilo ndo goma lake ambalo umelisikia hapo. Vishida vidogo vidogo nishavisahau, usiniulize nimefika how. Jamani video sasa itafungiwa jamani. Vitu gani hivyo Gigy?
Hivyo nilivyo, nizoweni kilewa niko hivyo. Si unajua siku hizi mimi nimeshapanda dau.
Sasa mimi nataka uniambie, je, Gigy aendelee kuimba ama atafute kitu kingine cha kufanya? Ile reality show ya kwa Zamaradi kule inampendeza sana. Alitakiwa apate kipindi chake cha muda mrefu sana cha reality katika television yoyote, aendelee na hizo mitikasi kiukweli kabisa. Yaani kwenye hii listi kama nisingemweka Rose Ndauka nadhani hata kwenye comment ningetukanwa kabisa.
Call me Rose.
Sawa Rose, Rick Rose.
Tuko sawa, tuko sawa.
Yes, tuko sawa kabisa. Sasa Rose ajisemesha Msafodi kwamba Rose ana aibu na ameamua kujidhalilisha kabisa.
Ladha nyie ndo mna ubaya na
Ah, no, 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 si hatuna ubaya dada, tunakwambia tu ukweli kwamba we muziki bwana, hapana.
jua nimenuna na yangu, maana siwazagi ya watu kwa
Sasa Rose ameamua kuwa rapper na sijui alikuwa wapi miaka yote. Kuna comments nimeona pia zinasema hivyo kwamba Rose angefanya haya mambo mapema. Sasa hivi unajua unapokuwa mwanamuziki wewe unakuwa ni performer automatically, na ili uperform hasa mbele za watu ni lazima uwe na mwili fulani hivi ambao utakuwa flexible kufanya vitu vingi. Sasa Rose amesubiri mpaka amejiachia, amefika hapo alipo, sababu ukipata watoto mara nyingi inakuwaga kujicontrol kuongezeka mwili ni ngumu, yani kujicontrol kupunguza ule mwili inakuwa ni ngumu. So Rose amesubiri mpaka amefika hapo ndo ameamua kuja kuwa rapper.
Magawa. Hapo mambo vipi? Hapo mambo sawa.
I don't know kama ndo anaita hizi nyimbo za siku hizi zinaitwaje hizi za South Africa. Nimesahau, lakini sijui ndo hii ngoma yake ambayo unaisikia hapo ndo ameiweka katika mtindo wa aina hiyo, we don't know, lakini ana rap songs zake nyingine hizo deadly deadly.
Tickle baby.
Mimi nataka musikie tu jinsi anavyo rap.
Wanangu ni kinywa tungi, ukiona na kuvungia.
Maoni ya watu wengi, wa Tanzania wengi wamemtaka Rose achane kabisa na muziki, and of course mwenyewe huwaga anaziona hizo comments na anazijibu, and of course kuna nyingine ameijibu kabisa katika nyimbo yake, anasema kwamba yeye ajali hata mnasema nini mtajua wenyewe.
Nani alisemaga bebi wangu hajui kupenda?
Kiukweli binafsi mimi namshauri Rose Ndauka achane kabisa na swala la muziki, na Rose anafanya vizuri zaidi kwenye movie. Yani kwenye movie bado mimi nikimwangalia Rose naona movie tu za kibongo zile kila nikimwangalia, lakini nikiuangalia muziki kwake siuoni, kwa sababu jamani, si kila mtu, si kila kipaji kitakuwa chako jamani. Mungu amekupa talanta ya kuigiza, basi focus. Lakini wewe unadanda danda mara muziki mara hiki mara kile. Ah, jamani. Yaani kama sehemu hujapangiwa na Mungu, kutoboa inakuwa ni kivumbi hatari.
Rosie mtoto wa Ndauka ambaye natumia fimbo ngita kutandika shuka.
Basi sawa, nani mwingine ambaye tumemsahau hapa tumuongeze katika listi yetu? Mimi nasubiri kuona comment yako ili tuweze kujua, ama wenyewe pia wakiona wajijue kwamba okay, kumbe huku sio mahali petu na petu ni tustiki huku ili tuone mafanikio.
Tickle baby.
Mimi sina la ziada guys, niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.
Ndauka ambaye natumia fimbo ngita kutandika shuka. Usije kwetu kama unaogopa kuaibika.